Hapa ni katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo eneo hili limetengwa kwa ajili ya wananchi ambao wamekubali kuhama kwa hiari katika eneo la Ngorongoro mkoani Arusha, ambapo serikali ilitenga eneo hili kwa ajili ya makazi yao. Baada ya kuripoti taarifa za baadhi ya wakazi ambao walionyesha nia ya kuhama kwa hiari, haya ni makazi yao yakiwa yanaonekana kukamilika, ikiwemo huduma muhimu ambazo zinatakiwa katika eneo hili kama vile maji, shule, nyumba pamoja na huduma nyingine muhimu ambazo zinatakiwa katika eneo hili.
Kwa majina naitwa Faudhi Bosa Selemani, ni msimamizi msaidizi wa huu mradi wa ujenzi wa nyumba nafuu kwa ajili ya wenzetu wanaotoka Ngorongoro kuja kwenye hili eneo. Hapa tulipo ndugu yangu ni eneo la biashara. Kurudi kule nyuma ni eneo kubwa la biashara. Sasa hapa kinachofanyika hapa ni ujenzi wa tawa kwa ajili ya kusambaza maji kwenye kaya zaidi ya 35 zilizoko nyumba zilizoko kule nyuma. Hiki ni kisima ambacho tayari tushakichimba, tumeshashusha pipe chini, kina uwezo wa kuzalisha maji lita 2000 hadi 3000 kwa saa, ambavyo tunategemea kwamba baada ya kukamilisha hii tawa tutaweka masimtenki hapo, alafu tutafunga BP kwenye zile nyumba zilizoko kule chini ili wananchi wanaohamia hapa waweze kupata maji safi na salama. Huu mradi ambao tunaendelea na ujenzi wake utaweza kuhudumia kaya 34. Hapa tukiweka hizo simtenki itakuwa na nani mbili, ni kama tuseme gorofa moja. Sehemu ya kwanza tutaweka simtenki 10 na sehemu ya pili tutaweka simtenki 10, ambapo jumla tutapata lita 50,000 ambazo zitaweza kuwahudumia wananchi wa kaya zaidi ya 34. Na huu ujenzi mpaka sasa hivi uko katika asilimia 60, kwa sababu kilichobakia ni hii tawa kumimina silabu tukaweka masimtenki yanayohifadhi maji. Kwenye huu mradi ambao tunauendesha wa ujenzi wa hizi nyumba nafuu kwa ajili ya wakazi wanaotoka mamlaka ya hifadhi Ngorongoro kuja huku, tuna visima vitano vinavyochimbwa. Kwa sasa hivi tumeshachimba visima vitatu. Kuna kisima cha kwanza kiko hapa, kingine kiko kijiji cha Msomera na kingine kiko maeneo ya makazi huko. Alafu vile visima vingine viwili vinachimbwa maeneo ya malisho na sehemu za majosho.
Kwanza nimefurahi sana nimefika hapa Handeni, sehemu ambapo ndo imetengwa kwa ajili ya wakazi wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, wanaokubali kuhama kwa hiari watakuja kuishi. Hapa nilipo ni kwenye eneo lenyewe, eneo ambalo ni Handeni, na nimefanikiwa kuzunguka hapa nilipo, nimezunguka karibia maeneo yote ambayo yametengwa, na kwa kweli binafsi nimeridhika kwa kiwango kikubwa sana kwa mradi unavyoendelea, lakini pia the way ambavyo wamepangilia mambo, nyumba ambazo tayari zimeshakamilika. Swala la maji nimeliona, maji yanatoka kabisa, kisima kimechimbwa na maji yanatoka. Moja ya kisima ambavyo vilikuwa vichimbwa ni visima vitatu, lakini kimoja ambacho kimekamilika nimekiona. Lakini swala la elimu nimefanikiwa kuona shule ambayo itaanziwa ambayo ni iko nje ya eneo la mradi. Wakati eneo la mradi inakamilika, nimeona shule ambayo iko tayari kwa ajili ya kupokea wanafunzi ambao watahama pamoja na wazazi wao kutoka kule, ambao watakuwa tayari wameshajiandaa kuhama kule. Na nimeona pia zahanati ambayo itatumika kwa muda. Kiufupi niseme tu nimeangalia jiografia ya eneo, labda tu niseme ule upotoshaji wa watu ambao ulikuwa unasemekana kwamba eneo sio zuri, niseme ni umbea umbea tu ule ambao ulikuwa unatembea kwa watu ambao hawajafika. Sasa mimi nimefanikiwa kufika katika eneo hili, labda niseme tu ni eneo zuri, nimeliona. Ni eneo ambalo linafaa kwa ufugaji, kwa kilimo na hata kwa mipango ambayo ipo sasa, hata kwa biashara nimeona kwamba ni eneo ambalo limekaa vizuri, ni barabara inafikika, mazingira yanaridhisha. Nimezunguka kama ambavyo nimesema awali, nimeona maboma ya wenyeji ambao wanaishi maeneo haya, nimeona mifugo. Kwa kweli ni mifugo ambayo ina afya nzuri. Tumeuliza changamoto za afya ya mifugo, ni changamoto ambazo hata kule ambapo tunatoka tunaziacha. Changamoto za mifugo nadhani ni common sana sehemu nyingi. Kwa hiyo kwa kweli mimi niseme tu nimefurahi sana kufika eneo hili ambalo nitakuja kuishi kuanzia nadhani muda si mrefu tutaendelea kufanya maisha mengine hapa baada ya kuwa tumekubali kuondoka kwa hiari yetu ndani ya hifadhi.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Kesi, natokea Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi. Swala tunalofanya hapa ni kutengeneza beacons kwa ajili ya kuweka mipaka ya viwanja vya wale wageni watakaokuja hapa. Kwa hiyo huwa tunatengeneza beacon na kuzisupply kule kwenye viwanja, kwa sababu kuna timu ya upimaji ya kutoka Tume ya Matumizi ya Ardhi Ambayo inafanya upimaji kila siku, inaendelea kufanya upimaji na mpaka sasa iko kwenye viwanja 4,000 kuelekea 5,000 na inaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha baada ya muda swala la hati za wale watakaokuja kumilikishwa wamilikishwe viwanja vyao kihalali. Ili atakayekuja kupewa kiwanja akimilikishwa, amilikishwe kwa kupewa hati yake ambayo itakuwa na jina lake na kwamba amemilikishwa kihalali, kwamba lile eneo ni eneo lake yeye mwenyewe.
Naitwa Paul Mama Sita. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Oloirobi, kata ya Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro. Mimi ni miongoni mwa watu ama mashuhuda waliokuja kuangalia mazingira haya ama eneo hili jipya la makazi ya watu wa Ngorongoro. Kuna fursa nyingi za uchumi pia huku. Jaribu kuangalia hili ni eneo jipya na watu pia wanakuja. Kwa hiyo kule watu hawafanyi, kuna shughuli za uchumi watu hawafanyi kule, maana hakuna umeme. Useme kwamba labda naanzisha saluni au naanzisha chochote kile ambacho kinahusiana na umeme huku kule hakuna. Lakini pia huku kuna hiyo fursa sasa kwamba mtu unaweza ukajikwamua kwa kiuchumi zaidi. Na vijana pia na huku wanaweza wakaanzisha pia bodaboda, ikawa ni fursa sana kwao pia na wakajiendeleza kiuchumi. Walikuwa na fununu kwamba eneo hili lina mgogoro. Lina mgogoro kati ya serikali na wananchi, lakini tumejaribu wenyewe kuona, maana tumewaona wenyeji wa hapa. Hakuna mgogoro wowote kwa sababu hili eneo ni la serikali, na wachache ambao waliruhusiwa kuingia hapa nadhani watakuwa tu ni sehemu ya hili eneo, lakini hakutakuwa na migogoro, na wao wenyewe wamekiri kwamba tutawapokea watu wenzetu bila shida. Kwa hiyo wasihofie swala kama hilo.
Kwa majina naitwa Gabriel Ilaila, ndio mganga mfawidhi wa zahanati yetu hapa Msomera. Zahanati yetu kwa wastani kwa siku tunahudumia, inategemea na vipindi, kwa sababu wagonjwa kuna wakati wanaongezeka, kuna wakati wanakuwa wanapungua, hasa misimu ya malaria kama sasa hivi kwa siku tunahudumia wagonjwa 25 mpaka 30 kwa siku. Hiyo ni wastani, kwa sababu wakati mwingine wanaongezeka zaidi kidogo au kupungua. Tunazo changamoto chache hapa kwenye hii zahanati yetu. Ni ya muda mrefu kidogo, ya tangu 2009 tangu kuzinduliwa kwake, na changamoto chache ambazo ziko hapa ni za miundombinu tu. Ukarabati wa majengo haujawahi kufanyika ukarabati mkubwa, kwa majengo kidogo yamekuwa chakavu, lakini tuna changamoto ambayo iko kwa maeneo yote nafikiri. Kuna changamoto kidogo ya uhaba wa watumishi. Tuko wawili tu kwa sasa hapa, yani mimi na nesi mmoja, lakini pia nyumba za watumishi. Kwa changamoto hizo chache ambazo nimezisema, kama zitapata ufumbuzi, kwa maana ya tukapata nyongeza labda ya nyumba ya watumishi ambayo itaweza kwa tukapata nyongeza ya watumishi pamoja na nyumba, lakini pia tukipata jengo la wazazi, sawa, ambalo linajitegemea pamoja na jengo la kupumzikia wagonjwa walau me na ke, nafikiri tunaweza tukajaribu kucope na hiyo ongezeko kubwa linalokuja kwa muda mfupi kwa sasa hivi. Lakini kwa takwimu ya kwa sensa ya mara ya mwisho ambayo naifahamu ya eneo hili na hiyo ongezeko kubwa linalokuja, nadhani palistahili hata kupandishwa hadhi kuweza hata kuwa kituo cha afya hapa kwetu, ama hata kama kitajengwa kituo cha afya jirani, nadhani itakuwa ni sahihi zaidi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Maria Kiondo, ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule ya msingi Msomera. Hapa tuna wanafunzi 788 na wanatoka katika vitongoji mbalimbali katika kijiji hichi. Kuna kitongoji cha hapa shuleni ambacho kinaitwa Olkung, kuna kitongoji cha kijiji cha kule juu ambacho kinaitwa kitongoji cha katikati, lakini pia kuna wanafunzi wanaotoka kitongoji cha Mkababu. Tunahitaji uboreshaji wa madarasa, ofisi pia ya walimu, lakini pia kama inawezekana na madarasa pia, kwa sababu kuna upungufu kidogo wa madarasa. Kwa kweli wageni wakija lazima wenyeji tuhusike kuwapokea, Hivyo tumejiandaa kuwapokea, na kwa vyumba ambavyo madarasa vipo tutawapokea, wataendelea kusoma kwa madarasa hayo mpaka hayo ambayo tunatarajia yajengwe yatakapojengwa. Kwa sababu hapa sasa hivi tuko walimu 8 kwa uwiano wa wanafunzi hao 788. Kwa hiyo tutahitaji pia walimu waweze kuongezwa.
Kwa majina naitwa Faudhi Bosa Selemani, msimamizi msaidizi wa mradi wa ujenzi wa nyumba nafuu kwa ajili ya makazi ya hawa wenyeji wanaotoka Ngorongoro kuja huku. Mpaka sasa hivi kwenye huu mradi wetu tunaweza kusema kwamba tuko 85%. Ni vitu vidogo tu ambavyo vimebakia, ambavyo kama mlivyoona wakati mnazunguka, sasa hivi tunamalizia ishu za kuweka milango, kupaka rangi, ambavyo tunaamini kufikia tarehe 20 mwezi huu tunaweza tukawa tunakabidhi mradi ili wananchi waweze kuhamia kwenye nyumba zao. Mradi wetu kwa hii phase 1 tuna nyumba 103. Mpaka sasa hivi tunavyoongea ni nyumba zote ziko katika hatua ya finishing. Hatuna nyumba ambayo labda iko kwenye msingi, hapana. Zote zishapauliwa, zishapigwa plasta, zaidi ni kupaka rangi na kuweka madirisha.